Hatimaye tena hii hapa katika episodi safi ya pili ya chuma bomba sana, wanasema hongrangTHE LOST BOY. Kumbuka chuma ya Ndoke ZZ Production pale kitengo na baba la baba FarruDJ ndo unasababisha mwanzani, au sio? Kizazi zaidi. Sasa acha tuunganishe pale ambapo tulishia katika sehemu safi iliyopita ya kwanza. Iko yajua mengi sana aliyojificha katika episodi safi ya pili. Kumbuka inatokea kitengo pale, inapigwa na FarruDJ. Wasema kijana aliyepotea takriban miaka 12 hatimaye ameweza kurejea. Dabra chuma naita hongrangTHE Lost Boy na The Chosen One. Hii ni ya kwetu sote. Hatimaye kamzozo kanazidi kusonga mbele zaidi, lakini pia burudani bado inaendelea kushika muktadha kutaradadi. Naomba nikusia, kisha unakuwa unapitia zile ambazo unatoa kama mwongozo ili kuja kuelewa nini ambacho kinakuwa kinajiri kwenye episodi nzima, kwa sababu hizi picha za Korea zinahitaji utulivu zaidi. Lakini pia hivyo nimekuwa na utaratibu wa kutoa mwongozo kabla sijaanza picha au episodi. Kwa hakikisha unapitia kwanza kale kama mwongozo ambao kanakuwa kana dakika 3 au 5, ili tunapokuja kuanza episodi yenyewe usipate mukshari yoyote. Basi ni katika episodi safi ya pili, baada ya kupeana utaratibu maalum. Sasa hebu tuunganishe pale ambapo tuliishia katika episodi ya kwanza. Picha bomba sana ya paa. Wasema basi mtoa taarifa baada ya kuleta ujumbe wa kwamba kijana ambaye amepotea takriban miaka 12 kwa sasa amerejea katika jumba. Basi mbwana ambaye anamiliki masoko, yani merchant mkubwa sana katika hiki kijiji, alikuwa na cha kupingana na kile ambacho kinasemekana kwamba bwana mdogo anarejea katika jumba la babake. Imepita miaka karibia 12 sasa. Lakini pia kwa binti ilikuwa ni mshtuko sana, kwa sababu anaamini hakuna wepesi kiasi hicho kuweza kumpata ndugu yake ambaye amepotea takriban miaka 12. Na sasa inasemekana amerejea mtu huyo. Bwana, tuko na mkali ambaye anafahamika kwa jina Rije Walk. Huyu tulikuwa naye katika matamthilia kibao sana, lakini wengi nafikiri mmemcheki kwenye ile HMF Soul, unaweza ukaita The Return au sio? Lakini pia ipo hapo chini kwenye list ya movie zangu nilizowahi kupiga hizo. Kwa unaweza ukanicheck kwa 0686414059 na kusogezea picha kali nyingine ya bwana mdogo. Basi bwana mdogo ndio inasemekana kwamba hongrangTHE LOST BOY, yule kijana aliyepotea takriban miaka 12. Sasa mfanyabiashara alikuwa na chaguo la kuweza kufanya tofauti na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea hapo, kwa sababu kilikuwa kama kina utata mkubwa sana. Hivyo baadaye walihitaji kwenda kumpima vipimo. Unajua ni miaka ya zamani sana, teknolojia ilikuwa nyuma sana. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuangalia urefu na baadhi ya alama ambazo zinakuwepo katika eneo la miguu, hizo zingeweza kuwapatia mwanga juu ya kile ambacho wanahitaji kukipima wao. Wanasema basi baada ya vipimo kila kitu kiliweza kubainisha kwamba huyu kijana ni mtu sahihi, yani ni mtoto wa huyo mzee. Lakini pia kulikuwa na uvumi wa watu ambao wanadai ya kwamba inawezekana kitu hiki kikawa kina uongo tu, hakina ukweli ndani yake. Lakini bila kumsahau mkali wetu ambaye anafahamika kwa jina la Mujin, sasa yuko katika wakati mgumu sana, maana hata binti sasa baada ya kupata mshtuko zaidi alihitaji kwenda kumuona mtu ambaye inasadikika ya kwamba ni kakake aliyepotea miaka 12 iliyopita. Leo wajua siku zote wanakuambia kuna kitu kinaitwa bloodline. Binti hivyo mwangalia mtu alisema huyu ni feki, yaani hana chembechembe zozote zinazofanana na kakangu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la hongrangTHE LOST BOY. Lakini hata hivyo mzee alisema vipimo vimeshaonesha na uhusiano nayo wa damu. Anasema huwezi ukaamini kwa kipimo kama hicho. Kama kweli ni yeye, naomba nipe kumbukumbu ya vitu vichache ambavyo tuliwahi kuvipitia kipindi hicho. Baba mdogo ni kweli ukimwangalia kama kuna kitu cha tofauti sana katika macho yake. Anasema nakumbuka tushawahi kupata muda wa kucheza kwenye vilima. Lakini binti huyu alizidi kumhoji maswali mazito sana bwana mdogo huyo, akiamini ya kwamba huyu sio. Basi kutokana na maswali kuwa mengi zaidi, hii ilianza kumkasirisha bwana mdogo na aliona ni kama anadhalilishwa na ilikuwa ni kama fedheha kwa upande wake. Alimwambia mama kizaa chema, mama wa mawenge huyu. Alifika na kusema huyu ni mwanangu.
Kizaza. Sasa kama mama anasema ni mwanae, itakuwaje kwa mtoto akatae kwamba sio mwanae? Hii ilimshtua sana ubinti. Lakini ukiangalia ni kama kuna kimchezo ambacho kinaendelea hapa mbele. Mama alimwambia ni kama laana tu. Na hata hivyo ulifurahi sana kipindi ambapo mtoto wangu alitoka katika hili jumba. Lakini kwa wakati huu sitakubali kukaa mbali tena na damu yangu. Na acha kusii, sitaweza kukubaliana na ule shetani ambao ulizaliwaga nao wewe kama laana tu. Lakini binti anasema hata kama ingepita miaka mingi sana, mtu huyo pindi ambapo ningemwangalia hata kwa sekunde moja tu, ningeweza kumtambua kama ni yeye. Kwa hiyo bibi anachokiamini kinaweza kawa ndio au sicho. Lakini tuzidi kusonga na picha kugundua ukweli wa kwamba kama huyu mkali sio Anglang, ina maana Anglang yuko wapi kwa sasa? Basi tunaambia majira usiku bwana mdogo alikuwa anawekwa sawa na mtu ambaye ni kama bodyguard wake, lakini pia ni mtu ambaye kama kijakazi wake. Hapa kuna sehemu anahitaji kuelekea. Lakini pia binti usiku alihitaji kuingia katika eneo moja, na hapa alikumbuka kumbukumbu ya zamani sana kipindi ambapo alikuwa anacheza na mdogo wake huyo ambaye anafahamika kwa jina la Anglang. Sasa akiwa katika eneo la Pauku, alishangaa sana kuona kitu ambacho kimerejesha kama kumbukumbu ya zamani ambayo ilipita miaka 12 hivi. Huyo bwana mkubwa alikuwa anazungusha upinde ukiwa tayari una mshale, lakini alikuwa anamweka target binti. Sasa nini ambacho anahitaji kumfanya binti au anahitaji kumshenyenta? Alivuta upinde wake akimwangalia kwa ghadhabu sana binti, lakini binti bado alikuwa anaamini ndani ya moyo wake huyo mtu hawezi kuwa kakake. Hata hivyo mwamba alimdeshi tu, lakini pia ilizidi kumpa uhakika binti ya kile ambacho kiamini kwamba huyu sio kakake. Basi tunaitwa siku nyingine katika jumba la mfanyabiashara mkubwa zaidi huyu mzee. Leo alikuwa anahitaji kupata mlo kidogo, hivyo mzee alihitaji pia kupitia hii nafasi aweze kuweka utambulisho na kuweka mambo sawa zaidi. Aliweza kumuuliza baadhi ya maswali bwana mdogo juu ya vitu ambavyo anavikumbuka kwa miaka mingi zaidi. Bwana mdogo anasema alichoenda kupata ni mafunzo ya kijeshi na saizi amekuja kwa ajili ya kuweka ulinzi katika jumba la babake. Anasema hicho ndo kitu pekee ambacho anakikumbuka. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, ni kama kuna utofauti fulani ambao hata mama anautambua, ila ni kama tu anaforce mambo. Basi wakiwa wanahitaji kupata chakula, aliweza kuja bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina Mujin. Anasema mimi ndo nimemwalika aweze kupata chakula na sisi. Huyu mama anafahamika kwa jina Yeon Ye. Alikasirishwa sana na kile kitendo, lakini mzee alimwambia kitu kimoja tu. Anasema lazima kesho unazidi kutoa heshima kwa mtu ambaye ndo anaongoza swala zima la uuzaji wa mizigo. Lakini mama alizidi kuongea maneno ya kebei mengi sana kumhusu Mujin. Hata hivyo hakumfanya Mujin ashindwe kuendelea na kile ambacho kinatoka kwa mzee. Lakini mzee anamwambia pia hakuna mtu ambaye anaweza akachukua majukumu ya Mujin, kwa sababu yeye ndio mtu pekee ambaye anaelewa ruti za biashara na mipaka ya kila kitu ambacho tunakifanya. Lakini mkali aliumia sana kwa kile ambacho kilikuwa ni kama fezea wakati wa kupata chakula, hivyo alitoka baadaye akiwa ni mtu mwenye mawazo sana. Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Wasema Anglang the Chosen One. Cha msingi hakikisha unazidi kuungana nasi ili uendelee kupata burudani bomba sana hapa. Kumbuka mchuma wa Ndogezi C Production pale kitengo baba usia. Hakikisha una like, una comment, una share, una subscribe ili mambo yaendelee kwa bomba zaidi. Hii ni Anglang the Chosen One kutoka ZC Production, jumba la burudani kama kawa kama dawa kama kawaizo. Tukutane katika episodi ambayo inafuata ili kuendelea kuenjoy utamu wa burudani bomba sana ya paa. Yes, usahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili mambo yazidi kuwa bomba zaidi, kitaalamu zaidi. Hizi zinapigwa kutoka ZC Production only. Hii ni Anglang katika episodi ya pili. Sasa tukutane katika episodi ya tatu. Nafikiri mwongozo bado unazidi kuzingatiwa na hakuna mashaka yote juu ya burudani ambayo tuko nayo kwa sasa. Itapigwa mwanzo mwisho na Falu DJ Baba la Baba. Ita the Chosen One.
Shamita, au sio?